Kulikuwa na maswali mengi sana ambayo yaliibuliwa katika mitandao ya kijamii na pengine yalikuwa ni maswali ambayo yalimpelekea Ally Kamwe kuachia ngazi ya usemaji wa klabu ya Young African, hali ambayo ilikuwa ni patashika nguo kuchanika katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi sana wakiwa wanamhitaji aendelee kuwa msemaji wa klabu ya Young African. So kulikuwa na story ambazo zilitembea sana katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi na mastaa, ma celebrities wakimuishi kwamba aendelee kuwa msemaji wa klabu ya Young African. Sasa kupitia kipindi cha jana leo cha Wasafi FM, Oscar Edo Kumwembe, lakini pia pamoja na crew nzima ya Wasafi, walifanya mahojiano na rais wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said. Moja kati ya swali ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiri ni kuhusiana na rais wa klabu hiyo kuweka wazi kwamba nani ni msemaji wa timu kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Ally Kamwe. Nani ni msemaji wa klabu ya Young African? Kwa sababu licha ya Ally Kamwe kusema amejiuzuru, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikaa kimya sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa ni kwamba pia hata katika utambulisho wa klabu ya timu, baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili na wachezaji wapya hawakumuona Ally Kamwe pale katika jukwaa, ikapeleka kuwa na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Ally Kamwe ni kweli amejiuzuru kuwa msemaji wa klabu au pia kuna chuki binafsi ambazo Ally Kamwe ameamua kuziweka na baadhi ya vitu kadha wa kadha kama hivyo. Kwa nini hakusimama kwenye jukwaa? Maswali yalikuwa ni mengi sana. Sasa rais wa klabu ya Young Africa, namzungumzia engineer, ameliweka wazi hilo swala kwamba klabu inamtambua Ally Kamwe kama ndo msemaji au head of department ya msemaji wa klabu hiyo ya Young African. Hivyo kulikuwa na mkanganyiko kidogo katika masuala haya, lakini pia Haji Sunday Manara yeye aliweka wazi na kusema kwamba yeye ndo msemaji wa klabu hiyo. Sasa ame clear the air rais wa klabu hiyo na kusema kwamba mkuu wa department ya habari na mawasiliano pale Young African ni Ally Kamwe, sio kama ambavyo watu wengi walikuwa wakifahamu kwamba Haji Manara ndio mkubwa kwa Ally Kamwe. Inabaki kuwa Ally Kamwe ndio mkubwa kwa Haji Manara. Hii ni miongoni mwa story ambayo Wasafi pia waliliuliza ili swali ili watu watoke katika zile doubts ambazo walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na Ally Kamwe, nani anatakiwa awe msemaji wa Young African, licha ya kuwa Haji Sunday Manara yeye aliweka wazi kwamba anatambuliwa kwamba ni msemaji wa klabu hiyo ndani ya muda mrefu baada ya kuwa amefungiwa almost zaidi ya miaka miwili. Nafasi hiyo alikaimu Ally Kamwe na gurudumu liliendelea vizuri sana mpaka pale ambapo taarifa zilikuja kuonyesha kwamba amejiuzuru au ameachia ngazi ya usemaji, hali ambayo ilipelekea migogoro katika klabu ya Young Africa, lakini pia kwa mashabiki na watu wengi wakishindwa kuamua washike lipi waache lipi, Haji Sunday Manara au Ally Kamwe. By the way, ameclear rais wa klabu hiyo. Sasa hivi tutasema kwamba head of department ya mawasiliano pale Young African basi ni Ally Kamwe. Bye bye. Hii ndo taarifa ambayo nimekusogezea siku ya leo. Una mtazamo gani hapo kwenye comment? Unaweza pia ukasema kwa wewe unadhani Ally Kamwe kweli anafaa kuwa head department wa klabu ya Young African au wewe ni nani ambaye anakuvutia sana, Haji Sunday Manara? Weka comment yako hapo, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye until next time.